Ambalo ningependa kusisitiza ni lile ambalo nililisema kwenye kikao kilichopita kwamba taarifa hizi za vifo vya mama na mtoto ziwe ni agenda ya kudumu, na leo narudia tena kuwa ni agenda ya kudumu kwenye vikao vyetu vya kamati za usalama za wilaya, na isiwe tu inatolewa taarifa, lakini itolewe taarifa ikieleza na sababu za kifo hicho kilichotokea na hatua gani zimechukuliwa. Lakini la pili, kama agizo, ni swala la afya ya uzazi na mtoto liendelee kuwa pia ni agenda ya kudumu kwenye vikao vya kisheria vya wilaya na halmashauri. Lakini pia wakurugenzi watendaji muendelee kulipia gharama za mafunzo yanayoratibiwa na mkoa kwa kada mbalimbali zinazolenga kuboresha huduma za uzazi salama. Aidha, waheshimiwa wakuu wa wilaya muendelee kusimamia na kuhoji inapolazimika juu ya uendeshaji wa mfumo huu wa mama ambao wakati fulani unaonekana kama unasuasua kwenye baadhi ya maeneo. Lakini agizo lingine ni wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe vikao hivi vya tathmini kama hiki tunachofanya leo vinakuwepo kwenye ratiba ya vikao muhimu katika halmashauri zenu na kuwashirikisha ipasavyo waheshimiwa wakuu wa wilaya. Lakini pia nasisitiza kwa mara nyingine tena kwamba kauli yangu niliyotoa katika kikao cha mwisho kule Kitangali kuwa kifo cha mama kinachotokana na uzazi niwe napatiwa taarifa mara tu inapotokea, na taarifa hiyo iambatane na sababu zinazopelekea kifo kutokea pamoja na juhudi ambazo zilifanyika kuokoa maisha ya mama na mtoto. Niendelee kuwashukuru, jambo hili mmekuwa mkilifanya na niendelee kulisisitiza liendelee kufanyika. Lakini pia nielekeze kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya mfanye kama inavyofanyika kwenye ngazi ya mkoa ya kupokea taarifa za namna hiyo kwenye maeneo yenu kila kifo kinapotokea. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwakumbusha kuwa hivi sasa mikoa mingi imekumbwa na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Kwa bahati nzuri mkoa wetu bado hatujapata kesi hizo. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza, niwahimize wananchi wetu kuchukua tahadhari stahiki zinazotolewa na nyinyi wataalamu, ikiwepo usafi wa mazingira, lakini vile vile kuzingatia kutumia vyoo, kuchemsha maji na vyakula, kunawa mikono, lakini pia kuwahi hospitali wanapopata dalili zozote zinazofanana na dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Baada ya kusema hayo, ni tamke rasmi kwamba kikao na mwaka cha matukio ya vifo vya akina mama na watoto vitokanavyo na uzazi nimekifungua rasmi. Mwenyezi Mungu awabariki na asanteni kwa.